Watu hubadilishana nguo, magari au hata wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika. Lakini tukio la wanawake wawili katika kaunti ya Busia kubadilishana mabwana limeshangaza wengi. Lilian Weta, mama wa watoto watatu, na Millicent Auma, mama watoto wawili, walibadilishana majembe kufuatia ugomvi wa kila mara. Lilian anasema kuwa alilazimika kutafuta jembe jingine baada ya jembe lake kuamua kwenda kulima shamba jingine na kukatalia huko huko yapata mwezi mmoja uliopita. Ni hapo ambapo Lilian alitafuta jembe la mke mwenza, wakakubaliana kuanza kutumia jembe hilo lililokuwa la mwenzake kumlimia shamba lake kwa bidii wiki mbili zilizopita.
Iko hivi, kasema sawa. Kilioko si umefukuzwa na mimi simenyang'anywa. Sasa kilioko wabaya wawili wapatane, wazuri wawili wafanye nini? Pia waishi pamoja. Wazuri wapatane, wabaya pia wapatane. Na kati yetu wawili nikasema baina ya mimi na yule kijana kwenye mwenye atalia, mwingine atalos, mwingine afanye apate safai faida. Na sasa ndio ilivyo tangu huyu mwanamke akuja hapa, fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri, nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa. Sasa